Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Wewe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote, umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu, e Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiye uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiye kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana maadui zangu wameniambia, nao wanaoniotea roho yangu ushauriana, wakisema, Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, watoweshwe adui wa nafsi zangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zako zote. Kinywa changu kitasimulia haki ya wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu zake. Nitakuja na mambo ya ajabu kwa Mungu, kwa Bwana Mungu. Nitawakumbusha watu haki yake, wewe peke yako. E Mungu, umenifundisha toka ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa mzee mwenye mvi. E Mungu, usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako na haki yako. E Mungu, imefika juu sana. Wewe uliyefanya mambo makuu, e Mungu, ni nani aliye kama wewe? Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena, tokea pande za nchi za nchi chini. Laiti ungeniongeza ukuu, urejee tena na kunifariji moyo, nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako. E Mungu wangu, nitakuimbia wewe kwa kinubi. E Mtakatifu wa Israeli, midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu ulioikomboa. Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa, kwa maana wameaibishwa, wametayarika wanaonitakia mabaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mtumishi wa Mungu Daudi anatufundisha vitu vikubwa vinne. Cha kwanza, katika maisha haya, akili yako kuanzia nywele zako mpaka kucha yako ya miguuni na wayo wako ukuambie kwamba una tumaini lingine katika maisha yako isipokuwa ni nani? Bwana. Lazima ufanye maamuzi kwamba mimi nimeamua kweli kweli, yaani hiki kisima nimeingia. La pili, naomba utambue Mungu hajawahi kumwacha mtu wake, ila watu wengi hawaombi. Nilikuwa naongea juzi na mtu mmoja akasema, mbona watu wa Mungu wengine wanapata shida? Kwa nini mabaya anawapata? Kuna mtu yeye mke wake na watoto wake wametoka kusali kanisani kutoa shukrani, wakaondoka wote, yaani ajali ikawabeba. Bwana Yesu asifiwe. Na wametoka kanisani, kwa watu wakabaki midomo mitupu, midomo wazi. Nataka nikufundishe kitu katika maisha haya, kama hujaomba hakuna kitu kinaitwa automatic. Yaani unajua ukija humu ndani ukakuta kuna giza, alafu hutaki kuwasha taa, upo upo tu unajizusha zusha tu, hapo unasema mbona giza haliwaki? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kuna giza humu? Naomba nikwambie, kama hujaomba, jamaa anakula nyama mbichi. Yaani lazima ufike. Ndio maana Daudi anamwambia Mungu kwamba Baba, hata nikiwa mzee, Bwana Yesu asifiwe, lazima uombe. Katika kanuni za huduma, katika kanuni za kiroho, lazima utamke. Naomba nikwambie, kama huna chakula, huna kazi, kama utakaa tu upo tu, mimi najua Mungu tu, mimi naenda kusali asubuhi, mimi najua Mungu atafanya. Naomba nikwambie, sahau.
Sahau, unaweza kuwa na ugonjwa wa moyo, unaweza kuwa na ugonjwa wa mgongo, lakini utamki jambo. Upo tunasema mgongo unauma, najua Bwana atafanya njia. Pendwa katika Bwana, hatuendi hivyo. Lazima usemee. Ndio maana Mungu alipoumba mbingu na nchi, hata kuumba dunia, ndio jana nikagundua siri, kumbe Mungu alianza kuumba muda. Si mnajua? Yaani saa unaiona saa 1, saa 2, Mungu alianza kuumba. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo ndio mwanzo wa muda. Kwa hiyo cha kwanza kuumbwa duniani ni nini? Muda. Lakini Mungu mwenyewe hakai kwenye muda. Mungu hana muda. Ila aliumba muda. Ndio maana wewe unajua kabisa, ndio maana Daudi ukisoma kwa makini katika Zaburi ya 71, ana maana kuna muda wa maisha mwanadamu. Anajua kuna kuzaliwa, anajua utakuwa katikati hapo, utakuwa mzee. Ameanza na ujana. Anasema katika ujana alimtafuta Mungu, na kwa sababu umekuwa kijana ambaye unamtafuta Mungu, omba kwa ajili ya uzee wako. Mwambie Mungu nisaidie, mimi sitaki kuumbuka. Hii mambo ya kuwa mzee hata unahangaika hangaika hujui unakwenda wapi. Baba, hata wakati huo nisaidie. Unawekeza leo kwenye maombi. Pasipo hivyo itakusumbua. Kwa ni lazima tujue siri iliyojificha katika maisha. Unapoambiwa omba, omba kwa ajili ya leo na kesho. Mungu atakupa. Wakati mwingine nafika hatua sina pesa kabisa hata kujihuduma, na sijui inakuwaje. Alafu nabaki kulalamika tu, Mungu vipi? Mbona mambo hayaendi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona vitu haviendi? Nakumbuka hivi nimeomba. Yaani nilikuwa najiendea nadhani kwamba Mungu ana angalia Bwana. Anaangalia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tamka. Sema kwamba wewe ukata. Sasa imetosha hii mifuko ya kutoboka kila siku. Hamna hela, kila siku tumbo linauma. Kila tumbo sasa imetosha. Katika jina la Yesu. Hapo mwanzo Mungu akaomba akasema katamka. Sasa imetosha, shindwa kwa jina la Yesu. Uchumi rejea. Pesa kokote uliko na kuita njoo kwa jina la Yesu. Ndipo tunapotikisa vitu katika mambo ya kiroho. Biblia inasema ukisoma alipokuwa anasoma Daudi, nimefurahia sana alipoandika mstari wa 4. Anasema, Mungu uniokoe na mtu mkorofi. Mkorofi sio mwanadamu. Kuna mtu kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Unajua wakati mwingine kuna picha zinachorwa zinaonyesha jinsi shetani anavyofanya kazi. Zinaonyesha kitu fulani cha kiroho. Limekaa tu pale digital la ovyo ovyo tu, mpaka halina kazi nyingine. Unatakiwa muite Bwana kuokoe na mtu mkorofi. Mtu mkorofi, unajua kuna watu hapa hamjawahi kwenda jela. Wangapi wamekaa jela? Wanajua jela. Utajua. Kuna mijitu. Wewe unaliambia habari za Mungu, ndio Mungu ndio nini? Linafanya mambo ambayo ni aibu hata shetani afanye. Anaitwa mtu mkorofi. Na mara nyingi kule kwenye jela kuna maafisa wa jela ambao ni maafisa wakorofi. Lakini kuna viongozi wa jela mle ndani wa vijana vijana ambao ni watemi. Ni mijitu ambayo inaweza kukalisha chini na kufanya mambo ya ajabu mpaka ukaogopa. Haiogopi, mijitu ya ovyo. Inachogopa ni kifo tu. Yaani sio kwamba inaogopa, inasubiri kufa. Hamna kitu kibaya duniani kukutana na mtu ambaye anaishi kwa sababu hajafa. Unaelewa maana yake? Anafanya nini? Anaishi kwa sababu usije ukakutana na mtu kama huyo. Yaani yeye kufa anatamani afe. Sasa wewe unataka kuishi. Kwa hiyo lazima ujue kuna mtu anaitwa mtu mkorofi. Baba, niepushe naye katika maisha yangu. Nipiganie niweze kumshinda. Kwa hiyo ni lazima ujue mdomo uliopewa ndio mashine gani yenyewe. Ndio silaha ya vita msingi sana. Na ukisimamia hiyo Mungu anakusaidia. Lakini mwisho anamalizia kwa neno zuri. Anasema kwa sababu nimemwamini huyu Mungu, basi najua nitamwimbia. Haleluya. Nitamchezea. Kwa sababu gani? Ametenda mambo makubwa. Amefanya mambo ya kutisha. Amefanya maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Kwa uelewa huo, ingia kwenye maombi. Mwambie Baba nakushukuru. Ongea na Mungu wako, mwambie usiku sio kama nimelala automatic. Kuna neema imetembea juu ya maisha yangu. Asante kwa kibali cha siku ya leo. Ninakuabudu Bwana, ninakutukuza Mungu wangu na kuinua sifa yako. Kabidhi ibada hii mikononi mwake. Inua sauti yako, usikae kimya, ongea. Ongea na baba yako. Unakwendaje kwa baba yako unashindwa kuongea? Mwambie Baba nakushukuru katika jina la Yesu. Riba sekorianda la boshe.
Rabo Zakaria Rabo Shekoria Rabo Rabo Zakaria Rabo Shekoria Rabo Sa Rika Bakaria Rabo Shakoria Rabo Remasio Korobo Shamakaria Rabo Sa Ikarabosa Koria Rabo Shekoria Rabo Makorende Rebasia Karabosa Rema Zekoria Rebashi Rakoria Rebase Koria Raboshe Ekarabosa Ko Nakoria Rabosa. Asante Baba kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya usiku wote wa jana. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunashukuru kwa ajili ya neema yako. Tunashukuru kwa ajili ya upendo wako Bwana. Tazama ni huruma zako tu zimetuhifadhi. Tazama ni baraka zako tu zimetupa neema. Hata tumeiona siku ya leo Bwana. Tunalibariki jina lako. Tunakuabudu wewe Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Tunakutukuza wewe Mfalme wa wafalme. Tunakusifu Jehova ambaye hujawahi kuanguka. Siku zote umekuwa juu, umekaa katikati ya sifa za watu wako. Baba, hujawahi kushindwa jambo lolote. Hakuna kilicho kigumu kwako. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada leo, tunashukuru kwa ajili ya asubuhi, na tunaikabidhi mikononi mwako, kwa maana wewe ni mwema. Pokea utukufu, pokea shukrani, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Tupate wimbo mmoja wa kuabudu kisha tuende kwenye somo la asubuhi.
Kama
Rabo sakari and rabashe.
ungehesabu
Makori and rabo sakari and raboshe. Makari and rabo sekerebashe.
nani angesimama?
Riga bakari and rabo sakori and raboshe.
Nani angesimama?
Mekori and rabo sabakari and raboshe.
Umejaa rehema na
Makori and rabo sakari and raboshe kereba. Riga bakari and ramose kerebashe.
damu yako ni
Rekabakari and raboshe bekari and rabo.
kama yangu, kama unge
Rabo sakana. Kama unge hesabu makosa, nani angesimama?
nani angesimama?
Nani angesimama? Umejaa rehema na neema, nani angesimama? Nani karabosha korianda rabosa. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati natamani uendelee kumwabudu Bwana. Huyu Mungu ni mzuri jamani. Haleluya. Naomba tuketi. Asubuhi leo napenda tuliangalie somo kidogo gumu. Huwa nikifika somo hili wakati mwingine au Roho Mtakatifu aliponiambia kaongea hili swala, natamani unisikize kwa makini. Kuna masomo katika mambo ya maombi magumu na kuna maombi ambayo ni magumu. Nakumbuka siku moja mtoto wangu ameamka asubuhi, mdomo umeenda upande. Bwana Yesu asifiwe. Na analia, mdomo umeenda, mtoto mdogo. Sasa kwa sababu mimi na namna ya kuweza kupata mambo ya utaalamu, kwa tukajaribu kumwombea, lakini tukaomba kwa namna namna, kisha tukampeleka hospitali. Hospitali wakapima kila kipimo unachokijua duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alitupa neema, hatukuwa na shida ya hela ya kupima. Mungu alitufungua milango katika hilo. Wanasema hawaoni kitu. Wakapima moyo, wakapima chote, wakaongea kitu fulani cha ajabu, cha ajabu kinaitwa psychosomatic sijui na nini. Mimi wataalamu najua ma psycho huko ndani kuna mambo mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukamwambia mbona ina physical expression hiyo psychosomatic ni psychology, lakini sasa hii ina physical, mdomo umeenda upande. Huyu mtoto hawezi kurudisha mdomo. Akasema bwana kaka, naomba mimi kama daktari utatumia gharama bure. Hii ngoma imeshindikana hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndipo unapobaki sasa kumwangalia Bwana. Ndipo unapoona tumaini lako limebaki nani? Mungu. Na ashukuriwe Mungu kwa daktari yule, kwa sababu anamjua Mungu labda. Lakini wengine wanakuambia tuende kwenye tutumie process hii, tukafanye sijui tumie mechanical process hii, kwa sababu wanajaribu na wenyewe, kwa sababu sayansi huwa haishindwi. Ingawa mpaka leo hajajibu swali.
Sayansi inasema dunia ilianzishwa kwa kupasuka katikati kwa namna kubwa, kupasuka kitu kikubwa. Ndio sayansi inavyosema. Lakini wanachosema ni kwamba hicho kilichopasuka kilitokea wapi, hakuna anayejibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo sayansi inaishia hapo, haina namna. Big Bang Theory. Lakini anabaki Mungu kuwa Mungu. Wanadamu wanatafuta namna ya kumkwepa, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo matumaini yetu yakabaki kwa mtu mmoja anaitwa nani? Yesu Kristo. Tukaingia katika maombi mazito, tukamlilia Mungu, Mungu wa Yakobo. Baadaye nikawa simwangalii mtoto jinsi anavyokuwa amepinda mdomo, namwangalia kwa jinsi ambavyo namuona mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya siku mbili taratibu mdomo ukarudi. Haleluya. Ninaongea kuhusu kuharibu sumu za shetani. Wakati watu wamelala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Wakati mwili wako Mungu ameumba ukiwa na function vizuri, adui akaja akapanda matatizo katikati ya maisha yako. Mama moja alikuja hapa jioni, amepinda yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwanza, cha kwanza, mimi kawaida nasema kila siku ili kwamba watu wasipate utukufu, nenda hospitali. Sasa ikishindikana hospitali, njoo tukae kwenye ngoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatua ya kwanza ni kuzuia roho ya mauti. Kwa nikasema hata kufa tunafunga katika ulimwengu, kwa sababu hili jambo ni utukufu wa Mungu. Kwa sababu ni vitu viwili. Ngoja nikwambie, ugonjwa sio mauti. Ila ukizubaa wakati ugonjwa unaendelea na yule bwana mauti akija anabeba vyote. Ndio maana kuna mtu anagongwa na gari anakanyagwa mwili mzima mpaka kinabaki kishingo na bado anaishi. Na mwingine anagongwa tu kidogo, ameanguka tu, anaondoka. Kwa sababu havina uhusiano kati ya magonjwa na mauti. Ni vitu tofauti kabisa hivyo. Kwa hiyo unachopambana nacho ni roho ya mauti. Kwa hiyo tukapiga roho ya mauti. Na akaenda hospitali, wakaambia ngoma iendi. Wakatumia mambo yao, dawa zao na kila kitu. Hamna kitu. Kwa sababu ngoja nikwambie, shetani akitia sumu katika mwili wa mtu ni kwamba unapoenda kwenye darubini za hospitali haoni kitu. Kwa hiyo kitakachotokea wanaanza kukisia, ngoja tupasue mgongo. Yesu asifiwe. Hebu tukaangalie nini? Wanaanza na x-ray, si ndio? Wanakuja nini? Ultrasound, wanakuja nini? ECG, sio nini inaita? CT scan. Wanakuja kingine, ngoja tutafute ile inaingia ndani ya mwili ile inaitwaje? Inaitwa electronic, inaingia, unaingiza bomba sijui huko ili ukaone viungo vyote kuanzia spleen mpaka liver, inaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wanakuambia sasa. Haleluya. Nao wamechanganyikiwa. Kwa sababu wanakuta kule kwenye ini wanaona kuna kitu, lakini daktari mesha mipimo vyote havionyeshi kitu. Huyo anaitwa mtaalamu au mtambo unaitwa shetani huyo. Ni mjinga huyu jamaa. Sasa usipomjua hatukosi kuzijua ila zake, ndio maana Biblia inasema hivyo. Kwa usipomjua utahangaika sana, hujui ni nini kinaendelea. Sasa mpaka umekuja kujua, umepoteza pesa, watu wameuza mpaka nyumba, wamesafirisha watu kwenda mpaka South Africa, wamepeleka mpaka India. Hata unaenda kule madaktari ni wale wale. Kwani unasoma wapi? Wanasoma mbinguni. Ni katika kuchanganyikiwa kwamba hela zipo lakini umeshindwa kupata huduma. Na ndio maana kuna watu wanapiga vibao madaktari siku hizi. Wewe vipi? Wewe unaona mgonjwa wangu analia hapa, unaniambia nini? Habari gani? Watu wanakuwa frustrated. Wewe unaitwa shetani. Unaitwa mtambo wa gesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji neema ya kujua kupata nguvu ya kuharibu sumu za shetani. Sayansi inanyosha mikono, anabaki mtaalamu au Bwana wa mabwana Yesu Kristo, ambaye hapokei rushwa, hana vipimo, ni mguso mmoja amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaongea somo linaitwa nguvu kinyume cha sumu za shetani, au kuharibu sumu za shetani. Shetani anamwaga sumu. Kwa akitia sumu unaweza kushangaa mgongo unakuuma, lakini hakuna sehemu kinachouma. Utaambiwa dawa zote mpaka unywe. Watu wanakunywa haja ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kupona, kwa sababu chochote utakachoambiwa unasema ni sawa. Kwa kuna mambo ya ajabu. Na adui anafurahi anapoona wanadamu wanahangaika, kwa sababu Mungu hakuumba mwanadamu amtese.
Ila adui aliumba mwanadamu amtese. Na ndipo inapokuja sababu ya kukumbuka kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 12. Unajiuliza maswali ambayo huwezi kupata majibu kwake. Lakini Ayubu sura ya 5 mstari wa 12 anatuambia nini kinachotokea. Sikiza kwa makini. Anasema, yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Ukienda kwenye vikao vya wachawi usiku, wale waliopata neema, si wengine tumekaa kukaa na watu wengi ambao walikuwa wachawi. Natamani siku moja nimuone mmoja tuweze kumuuliza maswali mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka siku moja tumwangushe huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Tumkalishe chini hapa tueleze stories sasa. Tunatamani tujue pia watu huko kuna mambo yanaendelea ya ajabu sana, lakini tutafanya hivyo. Ngoja tumalize mfungo. Ngoja tukamate. Haleluya. Kwa sababu tuna nguvu. Haleluya. Mungu wetu ni simba. Mungu wetu ni jemedari. Mungu wetu ana uwezo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ukaa na kushauriana. Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10 mpaka 17, 10 sana 10, 12, anasema tupigane katika macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema tunapigana na wakuu. Kuna wakuu wa zuzu, hawa cha mtoto. Kuna wakuu wa mtaa tunaokaa. Huu mtaa kila unapoenda kupanga mahali, unapoenda kuishi mahali popote, unaweza kushangaa nyumba unaenda kukaa ndio mchawi wa mtaa. Sasa ndio utajua maana yake, maana sio mboga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utaelewa maana yake. Ndio maana unapoenda kwenye nyumba yote lazima uitakase. Lazima ubomoe malango. Lazima ubomoe ngome, kwa sababu ile sumu zinatiwa mahali pale. Ila ukikaa huko choka mbaya hawana matatizo. Sikio ukipika samaki bwana, lazima utapelekwa kwenye vikao vyao usiku saa 6. Unashangaa ulikuwa unalala vizuri, unaamka usiku unashangaa unakaa kitandani hamna usingizi. Mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, vitu vinakwenda vizuri, unashangaa vimebomoka. Ghafla kila kitu kinasimama kwa sababu kuna mtu ameenda kuripoti. Tunasema wanafanya shauri. Unajua mstari wa 12 umeandika siri kubwa sana. Anasema wanakaa wanashauri, wanatengeneza agenda. Sasa tunamfanyaje fulani? Tunamshughulikia vipi huyu mama? Wakikuja kwako wanakuta wanakuja asubuhi kwenye maombi. Ah, mtoto wake. Ah, mama yake mzazi. Ah, mjomba wake. Ukikaa na bibi pale, bibi kakae naye vizuri, atakwambia nguvu ya maombi haya. Si ndio bibi? Kuna nguvu. Unajua huwezi kuelewa. Unaona kama mambo for granted, tunakuja tu kwenye mambo nadhani mambo yanakwenda, lakini kakae naye vizuri atakwambia si kuna nguvu kwenye maombi. Ninaongea kuhusu nguvu ya kuharibu sumu za shetani. Hii tu Baba, kwa jina la Yesu. Naomba nikwambie, ulimwengu wa giza unachukia. Ungetafuna nyama mbichi, lakini kuna malaika wanatulinda. Haleluya. Kwa sababu Bwana huweka makao kwa wao wafanya nini? Wamchao, akiwazunguka. Zaburi 34:7. Kwa unapotamka leo, adui asingependa utamke. Sasa tunatamke. Tunaharibu zile kazi. Tunanyofoa sumu, hakuna cha kubaki. Haleluya. Kwa kama una mtu utakapokuwa katika maombi binafsi, ameugua kwa muda mrefu, wamekwenda hospitali, pesa zimeisha, muombe asubuhi leo. Mwambie Baba msaidie. Lakini na mwenyewe pia chukua bima. Bima unajua maana yake? Bima unachukua leo kwa ajili ya ajali ambayo haijatokea bado. Chukua bima ya damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi. Na Mungu atakusaidia utakapoita ataitika. Utakapolia atasema mimi hapa, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa ajili ya maisha. Nilikwambia siku moja, mikono hii ni shoka, mikono hii ni nyundo, mikono hii ni panga la kukata kazi za ibilisi. Ndio maana nikwambia, ukiona mtu anaomba kistaarabu, Baba, katika jina la Yesu ninang'oa kila sumu. Kwisha habari yake kabla hajaanza hata kuomba. Hii ni vita. Hii ni kupigana.
Unang'oa, sio ninang'oa, unang'oa, unalea mdomo. Ndio maana Mungu anasema nimefundisha vidole vyako kwa ajili ya kupigana vita. Vita gani? Wewe una vita unachukua bunduki wewe. Hii ndio vita ya kiroho. Kwa kuna mambo lazima uanze kukua katika mambo ya kiroho. Chakula kizito uanze kula. Haleluya. Na kuabudu, naomba tusimame. Maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu, na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Kule mbinguni, kule mbinguni, Yesu ni wewe Bwana. Na duniani, na duniani, Yesu ni wewe Bwana. Hata mbinguni, hata mbinguni, Yesu ni wewe. Oh, nikuitapo Bwana, nikuitapo Bwana una kuabudu Baba, na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mwabudu, tunaenda kwenye vita kubwa. Mwabudu asubuhi ya leo. Inua mikono yako, mwambie Baba, ninakuabudu Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka, tena kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa maana wewe ni mwema, una makusudi mema na maisha yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nakushukuru kwa kibali, na ndipo nainua mikono yangu juu. Damu ya Yesu, nena mema kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu, kamata mazingira yangu. Damu ya Yesu, kamata mahali napoishi. Damu ya Yesu, kamata biashara yangu. Damu ya Yesu, kamata kazi yangu. Damu ya Yesu, zingira maisha yangu. Kwa damu ya Yesu ninajichota katika damu kuu yenye mamlaka ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, kwa imani ninakunywa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maana Baba umesema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Na asubuhi ya leo napoenda kutumia neno la ushuhuda, ninaomba e Bwana, kila sumu ya adui mahali kokote nitakayotamka ikaishiwe nguvu, ikaishiwe nguvu, ikaishiwe nguvu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninaamuru, ewe mwili wangu, ewe mwili wangu, ewe mwili wangu, kataa sumu ya shetani, kataa sumu ya adui, kataa sumu ya mtu mng'ofu, ya mtu mkorofi, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Mshale wowote wa sumu ambao umetumwa kwenye mwili wangu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia viungo vyangu, achia tumbo langu, achia kifua changu, achia akili zangu, ng'oka, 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 toka, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kila aina ya sumu ya kiroho ambayo Bwana imeingia katika mfumo wangu inaniletea matatizo leo, ewe kansa, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Ewe uvimbe, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Ewe maumivu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu ukapate kuharibu kila maandishi ya shetani yaliyo kinyume cha maisha yangu, maandishi ya uovu, futika, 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 futika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba moto kutoka mbinguni, moto, moto, moto ukapate kuunguza mpaka majivu, mpaka majivu, kila programu ya shetani iliyoingizwa katika mwili wangu. Ungua sasa kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mapando ya shetani ambayo yamepandwa katika mwili wangu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, na kung'oa mizizi yako. Ng'oka, ng'oka, katupe baharini, ng'oka, ng'oka, katupe baharini na usirudi tena kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninashika tumbo langu, ninaamuru mapando yoyote ambayo adui amepanda katika mwili huu, ninakuamuru mapando, ng'oka katika jina la Yesu, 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 ng'oka. Mapando ya adui katika mwili wangu, ninakuamuru achia, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, shindwa milele. Baba, kwa jina la Yesu, kila wageni walioko ndani ya mwili wangu ninaamuru leo, enyi wageni, kokote mlikojificha, ninatembelea mwili wangu leo, kuanzia kwenye uso wangu, natembea katika uso wangu, katika kifua, katika shingo, katika mikono, katika tumbo, katika miguu. Enyi wageni, mnangoja nini? Haya, moto wa Mungu juu yenu, achia mwili wangu, achia kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninajitoa katika mahusiano yoyote na ulimwengu wa giza, kama najua au sijui, wale wanaopika chakula usiku na kunilazimisha kula, leo ninaamuru kile chakula katika ulimwengu wa roho ambacho ni chakula na kitapika kwa damu ya Yesu, na kitapika kwa damu ya Yesu. Achia mwili wangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mamlaka ya giza ambayo imekuwa ikinilisha chakula wakati nimelala, leo kwa jina la Yesu ninaamuru, enyi walishaji chakula, ng'oka, achia maisha yangu. Ule mpango wa kuzimu wa chakula cha usiku wakati nimelala, leo kwa jina la Yesu ninaufuta mpango huo, ninaufuta mpango huo. Agent yoyote wa adui, agent yoyote, wakala wowote wa adui ambaye ametumwa juu ya maisha yangu, leo ninaamuru, ewe wakala, pokea moto, kufa, pokea moto, kufa, pokea moto, kufa, pokea moto katika jina la Yesu. Ungejua anavyokimbia rabo sakaria na rabo. Naomba uwe katika roho, usiombe tu kwa mdomo, uwe katika roho. Jua kuna kitu kinaendelea.
Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninatapika leo kila chakula cha sumu ambacho nimekula ambacho kinaletea madhara. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, kila kitu kibaya ambacho kimeingia ndani yangu katika mfumo wangu wa damu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru futika, futika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ingia kwenye maombi yako sasa. Kama kuna mtu anasumbuka, kama kuna mtu ana shida, kama mwenyewe una shida, unajua kuna sehemu, naomba nisikilize. Kama kuna sehemu inakuuma, papige mara 7 huku unaomba, kemea. Kama kuna kitu kinakusumbua, vunja kwa jina la Yesu. Kama ni sehemu ya damu yako, shika moyo wako, uambie moyo katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi, vunja katika jina la Yesu. Kemea, karibia, ng'oa kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, nena mbele za Bwana. Katika jina la Yesu, inuka mtoto wa Yesu. Every psychomatic disease, psychosomatic, which are causing problem in his life, I command this disease out of that body, out of that mind, in the name of Jesus. Kila aina ya ugonjwa ambao umeikamata akili yake, inatembea katika ulimwengu wa roho, wewe ugonjwa unatafuta nini kwa mtoto huyu? Ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yake katika jina la Yesu. Achia roho yake leo, achia mwili wake, achia nafsi yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ng'oka, achia mwili huu, ng'oka, achia roho hii, ng'oka, achia nafsi katika jina la Yesu. Ewe roho uliyekamata mtoto, ninakuamuru katika mtu huu, achia, achia, ng'oka, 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 ng'oka katika jina la Yesu. Achia viungo vyake, achia mifupa yake, achia viungo vyake, achia mifupa yake, achia mwili wake katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia watoto hawa, achia watoto hawa, achia mwanao katika jina la Yesu. Ewe sumu ya kuzimu, achia damu ya Yesu, inaharibu sumu. Ewe sumu ya kuzimu, achia damu ya Yesu, inaharibu sumu, inaharibu kazi za kuzimu, inaharibu utendaji wa giza katika jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Raboza koriende rebashe korianda raboza ka. Rako baka robo zeko ya. Out, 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 out. Kariende robosh. Katika jina la Yesu. Kariende robosh koriende rabo. Reko bakariende raboza. Raboza kariende rabosha. Ekoriende rabosha koriende rabo. Kariende raboza boka. Rekoriende raboza ka. Reko bakariende rabo. Rako bakariende rabose. Kera koriende reba. Rako bakariende rabo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru asubuhi kwa maana unajibu maombi. Ndipo kwa neema yako tunakabidhi washirika wa mahali hapa kokote pale waliko Bwana, tunaomba moto na nguvu ya Mungu ikatembee ndani yao. Baba, kila maumivu ya adui tunayang'oa kwa moto, tunayang'oa kwa moto, tunayang'oa kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya vita ambayo imewekwa juu ya watoto wako, Tunaisambaratisha kwa moto katika jina la Yesu. Baba, wanapoita ukajibu, ukatende zaidi ya vile tunavyoweza kuwaza katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu atupae nguvu za kushinda vita. Unajua, ninapomalizia, zamani nilipoona watu wanafanya mikono hivi wanapigana, nilikuwa sijui mpaka nilipokuta. Unaamka asubuhi mguu hautoki. Unaenda hospitali unaanza kupatia umefanya nini? Umegoma. Hata nakwambia hamna ngoma yoyote hapo. Ah, kumbe jamani wanifanyia hivi. Ndipo nikagundua kwa nini watu wanapigana maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kupenda. Hajakukuta. Ngoja akukute. Tumbo linakuuma afuta unakunywa dawa zote haziponi. Choo kinakuwa sehemu ya kulala. Hajakukuta. Muombe Mungu asikukute. Haleluya. Ndio utajua kwamba la, kumbe ndio maana watu wanafanya hivi. Zamani kwa maombi ya ustaarabu, unajua Mungu anasikia. Bwana Yesu. Haleluya. Unaongea na lugha ya Kizungu kabisa. Praise God. Sasa unafanyia shukrani praise God utajua maana yake. Kuna mambo magumu kwenye maisha. Ngoja ukue. Wazee wa zamani nakwambia ngoja. Kuna vita, sio mchezo. Kwa simama na Mungu vizuri. Basi kwa namna yote tukamwombe Mungu na kuliabudu jina lake kwa sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu. Kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutaenda kuomba jioni kwa sababu tuna muda wa kutosha kwa ajili ya siku yetu ya 8. Kwa usio na wasiwasi, lakini ikiwa maisha mwenyewe unavyoendelea, ipitie siku ya 8 na Mungu atakubariki. Tuko siku ya 8 leo ya mwongozo wa maombi yetu, lakini tutaomba pamoja jioni. Jioni tutaenda kuomba maombi maalum kwa ajili ya kuvunja uchawi. Tutaongelea kwa upana.